Siku 6 kati ya 7 za wabunge kuchangia ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mjadala bado umekuwa mkali juu ya fedha za ushuru wa usafirishaji wa korosho ghafi kwenda ughaibuni, kwa kimombo Export Levy. Wabunge wamegawanyika katika makundi mawili, moja likisema kwamba fedha hizo hazistahili kupelekwa katika mfuko mkuu wa serikali.
Tumeanza kwenda, mazao yanaongezeka, export levy inaongezeka, tumekwenda tumefikisha bilioni 100 sasa plus, ndio kelele imeanza. Tulipokuwa milioni 800 hakukuwa na kelele. Lakini mwenyekiti, sheria iliyotungwa inasema asilimia 65 itakwenda kwenye korosho, 35 itakwenda kwenye mfuko mkuu. Kuna dhana inajengeka kama vile mapato yote ya korosho yanatakiwa yakasaidie kusini peke yake. Hapana, kuna hela ilikuwa inakwenda mfuko mkuu na inakwenda kufanya kazi zingine na hatuulizi.
Kwa Watanzania wote wajue kwamba sisi tuna haki ya kuwatetea wakulima wetu, kuitetea korosho, na napenda niwahakikishie wananchi wa kusini korosho haitakufa, labda mikoa mingine ambao wanaanza kujifundisha sasa hivi.
Sheria ilivyopitishwa na ikasema 65% ya hii export levy irudi, lengo lake ilikuwa ni kuendeleza zao la korosho, na kwa kuanzia kuendeleza zao ilikuwa ni kuelekea kwenda kujenga kiwanda ili tuache kuexport korosho ambayo ni ghafi, ili tuweze kuprocess korosho hapa hapa kwetu. Na hizo fedha vile vile zilikuwa zinakwenda kwenye ujenzi huo wa viwanda vya kuprocess korosho hapa kwenye nchi.
Ni serikali muwe mfano. Huu mjadala wa korosho haupaswi kuwepo. Fedha za korosho ziende kule ambako imekusudiwa. Mimi natoka kaskazini, lakini ndugu zangu wa kusini kwenye hili tuko pamoja.
Baadhi ya wabunge wakati wakichangia mjadala wenyewe walijikuta kwenye wakati mgumu mno, akiwemo katibu mkuu wa wabunge wa CCM Jasson Rweikiza.
Lengo la kuweka levy hii au tozo hii ni kuzuia kupeleka korosho nje ikiwa haijabanguliwa. Sio fedha ya mkulima, sio fedha ya mkulima, ni fedha ambayo analipishwa mpelekaji nje, exporter, ili asipeleke korosho ghafi.
Kwamba analipotosha bunge na jambo analolizungumza limeshatolewa maelekezo na kiti, wakati mwenyekiti ni Mheshimiwa Chenge. Anarudia jambo ambalo limeshazungumzwa na maelekezo yameshatolewa. Fedha hizi ni fedha ambazo ni mapendekezo ya wakulima wadau wa korosho.
Umezungumzwa kwenye sheria hii. Anapoleta hoja nyepesi za kutaka kushawishi watu, asome sheria hii kwanza.
Asante.
Kama ni sheria ya bunge inayosema export levy itachajiwa kwa wafanyabiashara wanaosafirisha nje korosho, na ikiwa na nia ya kuendeleza zao la korosho ndani ya nchi, na makusanyo yapo na mgawanyo upo, tatizo liko wapi kutunasua hapo tuweze kutoka kwenye eneo hilo?
Kiongozi wa shughuli za bunge, mwenyekiti Musa Azzan Zungu, alikuwa kwenye wakati mgumu sana wakati akiendesha kikao.
Mimi ndio nasimamia vikao. Kwa hiyo Zitto, Jessica, Frenki, Hawa, tulieni. Mtapata tabu. Na ninajua nikisema ni mtoe mmoja mtataka mtoke wote. Ni bora. Itasaidia vile vile kuendesha bunge hili vizuri. Sasa Mheshimiwa Bwege, Mheshimiwa Bwege.
Ndiyo mheshimiwa.
Nakuomba utoke nje.
Nakuomba ni
Nakuagiza utoke nje. Basi nenda nje. Nenda. Asante.
Siku 7 zilizotengwa kwa ajili ya wabunge kuchangia bajeti kuu zinatarajiwa kutamatika Jumanne ya juma hili, ambapo sasa itajulikana mbivu na mbichi iwapo bajeti yenyewe itapigiwa kura ya ndio ili kwenda kwenye utekelezaji wake ama la. Nurdin Selemani, Azam News, Dodoma.